Hello guys, habari za wakati huu, natumai kwamba mko poa. Kwanza kabisa nipenda kumshukuru Mungu kwa wewe na wewe unayenisikiliza na mimi pia kwamba tumeuona mwezi mwingine, leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 7. Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu sisi kama matrader. Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu. Sasa leo nimependa nishare na nyie kitu kimoja. Kama nilivyosema, leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea sokoni, naamini ya kwamba mtakuwa mnavijua, wengine mnaviona, lakini nimependa tu kushare na nyinyi. Hii ni short insight kuhusiana na kile ambacho Bitcoin inakifanya sokoni. So nitaelezea kwa ufupi sana leo, kwa ufupi sana, kwa ufupi sana. So hapa hii ni time frame ya monthly, na ukiangalia leo kama nilivyosema, leo ni mwezi wa 7 tarehe 1. Previous monthly candle ukiangalia hii hapa ni strong volume na inaonyesha kwamba mwezi wa 7 wote ni kwamba sellers walikuwa ndio wamedominate soko na walikuwa wana nguvu. Ukiangalia hata candlestick yao hapo hakuna vile vishadow, sio hapa shadow row shadow no, unaona kabisa ni full, iko strength, iko yani volume yake ina yani volume ina nguvu, yeah, ina nguvu. Maana yake sellers walikuwa wana nguvu sokoni na walidominate soko haswa, hii ni haswa, na wamedrive kweli soko lipeleka chini. Sasa kuna point moja hapo soko lilipofikia ambapo tuna ni support ya hapo ambayo ni strong support. Sasa kwenye hii support au yani ya support ambapo soko limefikia hapo, maana yake kutokana na namna ambavyo volume ya master ilivyo, maana yake expectations ni kwamba soko linaweza likaendelea kushuka chini, lakini technical kwa maeneo ambayo ilipofika kuna hiyo nini, kuna hiyo support line, kuna hiyo support line, na ukiangalia hapo na ikifuta hii unaona kabisa kwamba mwezi umefungua, soko ilipofika ni maeneo ambayo buyers wameingia sokoni, ni kama sellers waliokuwa wanauza wamestop, buyers wameingia sokoni. So hapa inaweza ikawa ndo turning point. Siwezi kusema kwa moja kwa moja kama ndo turning point kwamba soko inaweza likaendelea kwenda juu, la hasha. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia kwa sababu trend bado inaonyesha kwamba soko lina kwenda chini. So sehemu iliyofika ni support, lakini ni strong support. So tunaweza tukategemea kama soko litashuka chini au litaendelea kushuka chini, maana yake litatupa tu indication, litatupa tu indication. So mara nyingi ikitokeaga ile tunasema ile big move, kuna mahali soko litapumua kama ilivyofanya hivi, ni big move. Kutengeneza mshumaa huo, hii ni big move. Sasa soko linaweza kama itakuwa ni down trend, kama litaendelea kushuka chini, maana yake hii itaweza ikafanya pullback kurudi hadi nusu ya ile ya hii candle, 50% ya hii candle hapo, maana yake ni maeneo fulani hapa. Kwa hiyo inaweza ikafika hapo hivi, then tukipata confirmation soko linaweza likafanya likarudi chini, au kwenye hayo maeneo ya hapo hapo ilipo inaweza likaendelea kushuka chini, au hivyo likarudi juu mpaka 50% ya ngapi ngapi hii candle likafanyaje. Kwa kila kitu hapo kinaweza ikafanyaje kikatokea. So cha msingi ni kubaki tu kuangalia, kuobserve, manake soko lina lugha yake na lugha yake ni hizo candlestick, hizo morphology za candlestick ambazo zinakuwa zinatengenezwa, maanake sisi zinakuwa zinatupa information kwamba Hapa kuna kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani kinatokea, kitu fulani kitatokea, kitu fulani kitaendelea kutokea. So sisi tutabaki na nini? Na kuobserve tu market. Market inasema kitu gani? Market inasema kitu gani? Maana kama itashuka, kwa sababu trend bado ni downtrend, maana yake kama nilivyosema kwamba kama itaendelea kushuka, maana yake hapa inaweza ikawa inadanganya ndoto tu kwamba hapa inatuzuga hivi kuja paka nusu hii candlestick hapa, na tutapata confirmations ya either soko kuendelea kufanyaje, kushuka chini zaidi. Maana yake ikishuka chini zaidi ya hapo, tunategemea soko linaweza likafika hadi kwenye dola 40,000 kwenye hizi zone, ukivunja vunja au mazoni la soko likafika hadi hapa dola 50,000 kwenye hii zone hapo, dola 53,000. Mwisho wa siku soko likivunja vunja sana, maana yake linaweza likatuleta hadi kwenye dola 40,000 40 huko, dola 40,000 40 huko. So ni kitendo cha sisi kukaa na kuobserve kile kitu ambacho soko linakifanya, lakini kwa hapo ilipofikia tunaona kama buyers wameingia sokoni, wanajaribu kupush soko kwenda juu, ingawa ukiangalia strength ya previous candlestick inatia shaka kidogo, ni kwamba soko linaweza likaendelea kushuka chini. So just hapo ni kama tu buyers wameingia kufanya ni kama just kama correction, soko linaenda juu kidogo then linaweza likaendelea kushuka chini, lakini siwezi kusema moja kwa moja hivi, kwa maana yake kadi soko linavyozidi, kadi candlestick inavyozidi kujiprint, kadri tutavyozidi kupata information sokoni hizo candlestick, maana yake itazidi kuendelea kutoa updates zingine zingine, lakini currently hapa soko linaonyesha kwamba lina push au buyers wameingia sokoni wanajaribu kulipush soko kulipeleka juu, lakini siwezi kusema kwamba moja kwa moja hii ni turning point ya kwamba soko linaweza likaendelea ku push juu, inaweza litaenda juu, lakini kwenye certain point. Kwa kama hapa watu wengi wana expect ya kwamba kama Bitcoin kutokea kwenye hii point iliyopo hii ya dola 58,000 ikufikia hapa, manake inaweza ikarudi hapa kwenye hizi point hii point, mstari wangu haujanyoka sana, lakini kwa dola 62,000 uje kwenye hii point dola 65,000 hadi 66 hizi inaweza ikarudi kwenye hizi point, lakini tunaweza tukapata surprise kama inaweza ikaendelea kufanya vizuri, maana yake inaweza ikapanda juu zaidi. Lakini kama itashuka chini, tukipata confirmations kwamba trend itaendelea kuwa ya chini, maana yake ikifanya breakout kwenye hizi zone hizi ikadump mpaka kwenye hizo dola 40,000 40, 45 mpaka 43. Lakini never underestimate Bitcoin kwa sababu Bitcoin sio kama coin zingine, sio kama coin zingine. Maanake performance ya coin zingine hizo altcoins inategemeana na performance ya Bitcoin. So Bitcoin ndio elewa kwamba ni asset. Ni asset. So matajiri wanatumia hii kwa ajili ya kupreserve value, kwa ajili ya kupreserve utajiri wao. Governments zinatumia hii, baadhi ya governments inatumia hii hapa kama sehemu ya kupreserve kwasi au utajiri wao. So hii nataka kuwa kama mbadala wa nini wa gold. So never underestimate it. Usi underestimate kwa sababu kadri inavyozidi kushuka watu wengi wanatumia kama fursa ya kuinunua kwenye cheap price, ya kununua kwa nini kwenye cheap price. So hii iko kama gold. So siwezi kutegemea kwamba inaweza ikaendelea kushuka sana au kutokea hapo ikapanda, manake technical analysis ndio itakayoamua kwamba kuanzia hapo soko litaendelea kwenda wapi kutokana na namna ambavyo candlestick zinavyozidi kujiprint, zile morphology za candlestick zitatupa sisi taarifa kwamba soko linaelekea uelekeo gani. So hiyo ilikuwa tu ni short insight kuhusiana na kile kitu ambacho Bitcoin inakifanya. Hii ni kwenye upande wa monthly, wa monthly. Sana sana napenda sana hizi time frame kubwa kubwa kwa sababu huko ndo big investors wanadili na huu upande wa time frame kubwa kubwa. Kwa ndio hivyo guys, Uwe na wakati mwema. Cha msingi ni ku stay kwenye trend. Kitu cha msingi ambacho mara nyingi nashauri kwa traders ni kutrade kuendana na trend. Usitrade against the trend. Trade kuendana na trend. Trend is your best friend. Ukienda against na trend, maana yake utapay price. Kwa mfano kama hapo trend still bado ni down trend. So usije ukadubu kujipa expectation sana kwamba soko linaweza likajump kwenda juu ukapress order yako ya kutosha ukarisk kiasi chako kikubwa cha pesa ukajikuta umeingia kwenye nini, kwenye hasara. Always observe kama zitatokea pattern ambazo zita confirm kwamba kwa muda huu sasa soko limetengeneza pattern ambazo zina confirm kwamba soko litaenda juu au litakuwa ni bullish. Hizo pattern zikionekana zikatoa confirmations, tutatoa updates na tutakuja hapa tu update kwamba confirmations imetokea na soko sasa hivi linaenda juu. Asante, naamini kwamba utakuwa umenielewa na wakati mwema. Huu ni mwezi wa saba, leo tarehe 1. Nakutakia mwezi mwema, uwe huu mwezi mzuri, uwe mwezi wa baraka, uone matokeo kwenye trade zako zote ambazo utakuwa una press. Bye.